Tena hapa kwa ajili ya kupeana hali ya uhalifu na hali ya mkoa kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kusema tu kwamba mkoa wa Geita ni shwari kwa kipindi chote hiki ambacho hatujakutana na nyie, ila tu kuna matukio mawili hadi matatu ambayo niwape asubuhi ya leo kama ifuatavyo. Tulikuwa na tukio la mauaji kwa kipindi cha wiki moja iliyopita ambalo lilitokea wilaya ya Nyang'wale mkoa huu wa Geita kama ifuatavyo. Ilikuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 majira ya saa 4:30 asubuhi kwenye mlima unaitwa Nyamarata, kitongoji cha Nyamarata, kijiji cha Rubando, kata ya Shabaka, tarafa na wilaya ya Nyang'wale. Kuna mama mmoja ambaye sasa ni marehemu anaitwa Mariam Duke. Huyu ana umri wa miaka 50, Msukuma, mkulima, mkazi wa Rubando. Huyu mama aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye makali kinachosadikiwa kuwa ni panga alipokuwa ameenda porini kukata kuni. Akiwa huko alivamiwa na kijana mmoja anayefahamika kwa majina. Huyu kijana aliweza kumkata huyu mama ambaye sasa hivi ni marehemu hadi kusababisha kifo chake. Lakini ikawa bahati tu kwamba wakati anatenda tukio hili, huyu marehemu alikuwa na mwenzake ambaye aliweza kumtambua barabara yule kijana na alitoa taarifa. Wananchi wakishirikiana na jeshi la polisi waliweza kuzingira ule mlima na lile pori na hatimaye kufanikiwa kumkamata yule mtuhumiwa. Mtuhumiwa katika mahojiano aliweza pia kuwataja watu waliokuwa wamemkodi kufanya mauaji yale, na huyu aliyemkodi na wenzake wawili wote wameshakamatwa. Mahojiano yameendelea, jalada limeandaliwa, upelelezi umekamilika, watafikishwa mahakamani. Lakini chanzo ilikuwa ni imani za kishirikina, ambapo mtuhumiwa anadai kwamba marehemu aliwahi kuroga mtoto wake na kumsababishia kifo. Kwa hiyo alifanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi, kumuondoa yule mama duniani kwa ajili ya hicho kitendo anachodhani yeye kwamba yule mama alikuwa amekisababisha. Na kama ambavyo tumekuwa tukitoa wito mara kwa mara, vitendo hivi vya watu kujichukulia sheria mkononi na kuamini imani za kishirikina vimeendelea kuwa vinajirudia katika mkoa wetu wa Geita. Lakini sisi kama jeshi la polisi tunasema kila mara vikijitokeza vitendo hivi hatutakubali, na ndio maana watuhumiwa kama hawa wamekuwa wakikamatwa na kufikishwa mahakamani. Tukio la pili lilihusisha gari. Tukio hili lilitokea pia tarehe 8 mwezi wa 9 majira ya saa 12:30 jioni, eneo la Mpomvu, barabara ya Geita kuelekea Katoro. Kulikuwa na gari namba T 557 DFQ Subaru Forester iliyokuwa ikiendeshwa na mtu anaitwa Emmanuel Kapaya. Huyu ni Msukuma na miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Nyankumbu Geita. Huyu kijana alikuwa amewapakia vijana wenzake wawili kwenye hilo gari, lakini aliendesha bila kuchukua tahadhari kwa maisha yake yeye mwenyewe, lakini na watumiaji wengine wa barabara. Kwa kuvunja kwake sheria, basi hilo gari lilimshinda, likapoteza uelekeo na hatimaye likapinduka na kusababisha kifo cha abiria mmoja kwenye hilo gari. Lakini mtuhumiwa huyu aliyekuwa anaendesha hili gari amekamatwa na anaendelea na matibabu hospitali ya Bugando Mwanza, na baada ya hapo muda mfupi upelelezi huu utakapokamilika anafikishwa mahakamani. Na pia nitoe wito kwa madereva wengine ambao wana tabia kama ya huyu dereva aliyesababisha uharibifu kwenye chombo lakini akapelekea kupoteza maisha ya abiria aliyokuwa kwenye gari lake, kwamba vitendo hivi vya ajali za usalama barabarani, ajali za barabarani vimekuwa vikijirudia kwa madereva ambao wamekuwa hawazingatii kwamba chombo kilichotengenezwa Kinaweza kupata matatizo wakati wowote unapokuwa unakitumia bila kufuata sheria. Kwa hiyo vitendo hivi vikijirudia, sheria inachukua mkondo wake, lakini pia tunatoa wito kama jeshi la polisi, madereva kuwa waangalifu na kwamba hizi ajali zikitokea huwa zinagharimu maisha ya watu. Lipo tukio lingine ambalo lilitokea eneo moja la Nyakagwe ambapo jeshi letu la polisi mkoa wa Geita tunamshikilia mama mmoja anaitwa Esther John. Huyu ni mzinza na miaka 30, ni mkazi wa Nyakagwe kwa kosa la kujeruhi watoto. Huyu mama aliwajeruhi watoto wawili, mmoja kwa kutumia fimbo, lakini mmoja alimjeruhi kwa kumchoma na maji ya moto. Amewasababishia majeraha hawa watoto. Wapo majirani walioshuhudia vitendo hivyo wakatoa taarifa jeshi la polisi. Huyu mama akaweza kukamatwa. Hawa watoto wanaendelea na matibabu na yeye huyu mama atafikishwa mahakamani muda mfupi ujao kuanzia sasa. Hivi vitendo vya ukatili jinsi ya watoto dhidi ya watoto na makosa haya ya jinsia kwa ujumla wake, jeshi la polisi tumeendelea kukabiliana navyo, na ndio maana kila mara vinapotokea, kwa mfumo wetu mzuri wa polisi kata tulionao ambao umeenea katika maeneo yote ya mkoa wa Geita, matukio haya yakitokea huwa tunapata taarifa kwa wakati kutoka kwa wananchi, raia wema na wenzetu ambao wako vyombo vingine vya ulinzi tunaoshirikiana nao. Matukio kama haya tukipata taarifa kwa wakati kabisa, watuhumiwa wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani. Nichukue nafasi hii kutoa wito tu kwamba vitendo hivi ni vitendo ambavyo havitavumilika. Yaani kwa watu ambao wanaamua kuwatendea ukatili watoto ama watu ambao hawawezi kujitetea dhidi ya ukatili huo, kwamba popote ambapo watafanya vitendo hivi, jeshi la polisi mkoani Geita hatutawafumbia macho, watakamatwa na watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kutendewa kwa mujibu wa vitendo ambavyo wanakuwa wamevisababisha.